Moja kwa moja kutoka jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye habari kemkem. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mkutano wa Kizota Net waendelea kuwabariki wengi. Watu 38 wafuzu kozi za uongozi wa vijana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, Waadventista nchini Australia waungana kugawa vitabu vya tumaini. Na katika habari za muziki na maburudisho, Emmanuel Mamboleo awaasa vijana kumtumikia Mungu katika hali zote. Na hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Tukiwa tumemaliza siku 14 katika mfululizo wa shangwe katika njia yake, watu mbalimbali wameendelea kuguswa na kubarikiwa sana na mikutano hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Maana mikutano kama hii hapa inatupa faida sana sisi, kwa sababu sisi wa Afrika
Wanafuatilia, mamia ya watu wanafuatilia pale wana kituo, wanafunzi hao wanabarikiwa.
Amina. Tunashukuru pia kule jijini Mwanza pale Buzuruga wanatufuatilia, Mungu awabariki sana.
kwenye mambo ya vyakula uwaga tuko nyuma sana kwenye mambo ya vyakula, yani tunakula vyakula vya ovyo ovyo, lakini kupitia mikutano hii hapa wanatufunza mambo mengi sana, kwa sababu hawa Wasabato si kana kwamba wamekuwa kiroho tu, bali wamekuwa hata kielimu zaidi.
Lakini pia pale Mabatini Darajani, Mungu awabariki sana. Mungu ambariki Mwenyekiti Masunga pia kwa kuwa nasi na kutusomea taarifa. Lakini pale Mbeya Makongorosi Holyland, tunashukuru wanafunzi wanaendelea kufuatilia pale pamoja na watu mbalimbali.
Ni wasomi wazuri, wameelimika.
Wasaa huu msikilizaji na mtazamaji, ni kualike tena jioni hii ya leo kwenda kufahamu kile ambacho kimeandaliwa na mchungaji Mark Uwalu wa Malekana, na leo anakuja na somo zuri linasema walimwengu mbele ya mahakama.
Sasa elimu yao wanaifikisha kwa jamii husika kama sisi hapa ambao hatuna elimu sawa sawa kutokana na vyakula.
Haya, mchungaji na askofu atatuletea somo hilo zuri na tuendelee kuketi. Kwa hiyo itakapofika hapa kutuongoza wimbo wetu wa mkutano, tutasimama na tutaimba wimbo huo utakaotupeleka moja kwa moja katika somo hilo zuri la jioni ya leo.
Nimejifunza mambo mengi, kwa mfano kama matunda, soda, kemikali.
Andaa moyo wako kwa ajili ya kupata ujumbe mzuri na Mungu atakubariki.
Nimejifunza mambo mengi. Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa nakunywa soda kupitiliza, lakini kwa kupitia mkutano huu hapa huu nimejifunza soda inatakiwa ninywe kiasi gani na ninywe maji kiasi gani, matunda inatakiwa nile kiasi gani na vyakula vyenye kurutubisha mwili.
Ya Mpunzi nipo naye Sifa Ngolo. Leo ni siku ya 11.
Unaitazama Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako.
Umeona, sio kunijenga kiroho tu, lakini na kiafya pia imenijenga. Umeona? Kwa hiyo nimefurahi sana, nafarijika sana kwa sababu hii mikutano imekuwa ikija mara kwa mara.
Labda tunaishi kwa sababu tu hai, au labda tunaishi kwa sababu tuna pumzi.
Nimehudhuria huu mkutano, nakumbuka ilikuwa 2019 hapa hapa, 2020, 2000 na sasa 2021.
Pengine furaha imetoroka mioyo yetu, au tumeshika upanga moto. Yapo mengine mengi. Kwa maana hiyo, tumeamua kuanza safari nyingine kwa kutembea kwa furaha na shangwe.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani nimeipenda sana. Nimeipenda sana hii mikutano kwa sababu imekuwa ikinijenga kiroho pamoja
Katika kila huzuni lipo tumaini, na hata dunia ikitutenga ipo atakayetubeba. Na maumivu ya moyo yakizidi, hatutuangusha kila hatua ya njia zetu.
na kiafya pia. Ninachotaka kuambia hawa waandaji wa mikutano wao wanaandaa kila siku, kwa sababu si wote ambao wanajua.
Furaha itakuja siku tutakapotambua kwamba yeye alishinda ili sisi tushinde.
Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu naomba basi wawe wanaweka kila mwaka ili waweze kuwaelimisha watu wengi.
Nahudhuria huu mkutano nijifunze mambo mengi kuhusu Mungu. Pia inanifundisha nimche Mungu katika afya. Nimejifunza mengi kuhusu afya. Tusitumie, kwa mfano kutumia sukari ni madhara katika mwili wa binadamu. Pia tunaruhusiwa kutumia asali. Pia katika mahubiri nimejifunza vitu vingi kuhusu kumcha Mungu. Pia nawashauri na wenzangu wahudhurie au ambao wapo mbali na vituo hivi wasikilize katika redio zao na hata kwenye simu zao. Hata sasa wito ukitolewa kubatizwa, nipo tayari kubatizwa.
Kwa wakazi wa hapa tumeupokea huu mkutano kwa shangwe kwa sababu Mimi nimezaliwa jicho moja halioni vizuri.
Alikula vyote, alikufa akafa. Ningekuwa milionea, wamenidhulumu, Tumejifunza vitu vingi, kuna mahubiri pia tunapewa ushauri kuhusu afya.
Lawama, lawama, lawama haipeleki kitu mdomoni, ingawa ni tamu kuiongea.
Kuna watu wengine walikuwa hawajui vitu gani kutumia hasa katika afya.
Mwenye hekima nasema, na katika kujituma kila mfanyakazi akumbuke kuwa la muhimu si muda anaoutumia kufanya kazi, bali ni kiasi cha kazi anayoweza kuifanya katika muda aliopewa.
Mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba tulikuwa hatufahamu kwamba umuhimu kula chakula. Mfano katika chakula, mimi nimejifunza katika chakula. Ule usiku tunashauriwa kwamba ile usiku tusitumie chakula kingi sana. Kwa sababu gani?
Je, hiki kitu kina mantiki?
Mmeng'enyo ile usiku labda ule, hatukatai kula kwa kiasi.
Kina maana? Na watolea wito wa Tanzania kule Chato mnaotusikiliza kila mahali, kule Mwanza, kule Shinyanga, vijijini kote, wajibika.
Ukila kile chakula, yani pata ule muda ambao utafanya mmeng'enyo utafanyika. Sio umekula chakula unaenda kulala, hautafanyika mmeng'enyo vizuri wa chakula.
Njia ya maendeleo imejaa vumbi na jasho, na wale wasiopenda vumbi na jasho, Mungu atasema ondoka wewe mpuuzi, nilikupa kila kitu,
Pia katika mahubiri tumefundishwa hata kwa wakazi wa hapa, tukiwa hapa tunaendelea na shughuli zetu, tunakuwa tunajifunza pia maneno ya Mungu, tunaelewa faida na washauri hata waliopo hapa mahali hapa, yani usikae kama ulivyokaa, vitu hivi vinabadilisha.
ungekataa nikawawapa wale wawezao kuzalisha.
Pia ni jambo la kumshukuru Mungu, maana kuna sehemu zingine hata neno la Mungu hawalisikii, lakini sisi tuliopata nafasi ya kusikiliza hii neno tunabidi tulipokee kweli na tulifanyie kazi.
Ndipo anawaita wenye watumishi wake, anawaambia mfungeni mikono na nini? Hamsomi Biblia, mfungeni mikono na miguu.
Na mtazamaji, hali ndivyo ilivyo na watu wanaendelea kubarikiwa katika mfululizo wa mikutano hii. Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Waumini wa kanisa wameaswa kuwa waangalifu na matumizi ya mitandao yasiyo sahihi. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Rabson Nkoko amesema kuwa kanisa liko tayari kujibu maswali mbalimbali yenye changamoto na hivyo ni vizuri waumini wakaelewa miongozo hiyo na kuifanyia kazi. Tupate taarifa zaidi.
Kadhalika katika matumizi mabaya ya mitandao ni pamoja na kushiriki au kumlazimisha mtu kumshawishi aweze kutoa habari ambazo sio sahihi, aidha kwa kumlazimisha au kwa kushare naye au kwa namna yote ile. Kwa hiyo tunaomba kwamba au kwa mujibu wa kitu ambacho tumezingatia, document hiyo itasambazwa kwa wote ili kwamba iweze kufahamika, maana iko kwenye tumesha tafsiri kwa Kiswahili, ili kwamba tujiepushe na mambo yote ambayo yana mwelekeo wa kutumia mitandao vibaya kwa kulichafua kanisa au kwa kueleza mambo ambayo mtu huna hakika nayo ya uongo. Lakini pia jambo lingine ambalo ni muhimu kulitambua kuhusu mitandao ya kijamii, YouTube zote zinapaswa kusajiliwa, ndivyo sheria inavyotaka. Na muumini huruhusiwi kutumia YouTube kwa jina la kanisa kama hujaisajili kwa jina la kanisa. Na katika kanisa la Waadventista Sabato, aliye na uwezo na ruhusu na mamlaka ya kusajili YouTube ni wadhamini wa kanisa la Waadventista Sabato. Kwa hiyo tunapenda kutoa maelezo haya kwamba usijifungulie tu. Unaweza kujikuta unawajibishwa kwa sababu kuna sheria ambayo inakataza mtu kutengeneza YouTube ambayo haijasajiliwa na kuna malipo yake. YouTube inachukuliwa kana kwamba ni chombo cha mawasiliano kikubwa ambacho kinahitaji usajili. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba hayo ndiyo mambo yaliyojiri, na vinginevyo tunashukuru yote. Mungu anaendelea kutubariki na kutusaidia tuende kushikamana. Kuna kazi kubwa ya kufanya uinjilisti. Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna jambo lolote lile ambalo unahitaji kuzungumza, sisi tupo tayari kwa ajili ya kushirikiana, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutoa huduma na kusaidia kila mtu aweze kufanya kazi ya Mungu kwa jinsi Mungu alivyomuita.
Naam, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na mtazamaji, hivi sasa tunaangazia macho katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Zaidi ya watu 100 wamejitoa na kujiunga na masomo ya uongozi wa vijana, huku watu 38 wakifuzu mafunzo hayo na kupewa pini za Master Guide katika kambi la vijana huko jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Kanoge kumenoga. Kambi la kwanza kufanyika toka Lake Tanganyika Field ianze mwaka 2020 lahudhuriwa na watu zaidi ya 1000.
Kambi ambalo limefanyika maeneo ya Kanoge yaliyoko katika mkoa wa Katavi. Mambo mawili ya pekee katika kambi hili, watu 28 wamebatizwa, lakini vijana 38 wamehitimishwa kama master guide wa kwanza kabisa katika Lake Tanganyika Field toka ianze.
Tumekuwa na vijana wa tafuta njia, tumekuwa na vijana mabalozi pamoja na vijana wavumbuzi pamoja na viongozi wao. Hili kambi lilikuwa ni kambi la mafunzo, mafunzo mbalimbali ya kuwasaidia vijana kuhitimu madarasa yao na nishani zao. Pia tumekuwa na mafunzo ya uongozi katika kambi hii. Kwa ujumla, kwa nini tunafanya kambi hizi? Lengo letu hasa kufanya kambi kama hizi, kwanza ni kuwajengea vijana ukakamavu, kuwajengea vijana ujasiri, lakini pia tunakuwa na kambi kama hizi kuwasaidia vijana katika kumjua Mungu kwa kutumia maumbile ya asili. Wanapoona miti, wanapoona wanyama, wanapoona uoto wa asili, wanajua kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye kwa kweli ndiye muumbaji wa vitu vyote hivi. Tunawafundisha pia masomo ya ujasiriamali, tunawafundisha masomo ya uwakili na mengine mengi mengi ya kutosha. Na vijana wanapata furaha, maana wanakutana pamoja mitaa mbalimbali, makanisa mbalimbali, wanakaa pamoja kambini hapa, wanashirikiana program pamoja. Kwa hiyo kwa kweli kambi hizi zinasaidia sana vijana kujifunza kwa wenzao. Usiku wanafanya program, kila mtaa wana program zao, na wengine wanakaa wanajifunza. Kwa hiyo kwa kweli ni mbaraka mkubwa sana kuwa na kambi kama hizi. Katika Lake Tanganyika Field, hili ndio kambi la kwanza tangu field imeanzishwa. Ndio ni kambi la kwanza kubwa la field na limekuwa na mbaraka mkubwa, maana tumehitimisha Master Guide wapya 38 na tumekuwa na ubatizo wa vijana waliojitoa 28. Unataka nini zaidi? Kwa kweli tumeshukuru Mungu sana kwa mafanikio hayo. Wito wangu ambao ninautoa ya kwamba hizi kambi za vijana zimekuwa zikileta mwamko wa maisha ya vijana na mwamko wa idara ya vijana. Kwa hiyo kila mahali tunaposikia kuna kambi za vijana katika field na conference za union hii, chonde chonde wazazi tuwaruhusu watoto wetu waende kwenye kambi wakajifunze. Wanaporudi hawawi wale wale, watakuwa wamebadilika. Na natoa wito tena mwingine kwamba chonde chonde wachungaji wa mitaa, wazee wa makanisa, tushirikiane na wazazi na uongozi wa kanisa kuhakikisha kwamba kila wakati tunapokuwa na tukio kama hili, basi tunawahamasisha wazazi ili kwamba walete watoto wao kwa wingi, maana kwa kweli watoto ambao hawajaja kwenye kambi kama hii ya hapa Kanoge wamepata hasara kubwa, hata kama wataambiwa haitanoga kama wale ambao wameshiriki hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hili kambi la Kanoge la field la vijana ni mwanzo tu, lakini bado tuna mipango mikubwa ya kuendesha makambi mengine yatakayokuwepo mbele. Chonde chonde, naomba tushirikiane na tutaona matokeo yake makubwa, maana Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 6 tumehitimisha kambi hili la vijana ambalo kwa kweli lilikuwa limejikita hasa kwa watafuta njia. Uhamasishaji haukuwa rahisi, maana kwa kweli matarajio yetu ilikuwa ni kwamba angalau tuwe na vijana zaidi ya 2000. Lakini basi tunamshukuru Mungu ya kwamba angalau tumefikia vijana karibu 1000 ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Na tunashukuru Mungu ya kwamba tunaendelea kuona mwamko na yale ambayo vijana wamejifunza katika makambi haya yamekuwa ni ya pekee sana. Tumeona vijana wakiwa na hamasa, wakihamasika kabisa, wako tayari kuweza kuendelea kulitumikia kanisa, kuendelea kumtumikia Mungu kupitia vipawa na talanta ambazo Mungu amewapatia. Na kwa sababu hiyo basi ninaendelea kutoa mwito na mwaliko kwa wazazi. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wametoa ushirikiano kuwaleta wa vijana, kutoa fedha zao, kuwasapoti vijana ili kuweza kufika katika kambi hili katika maeneo haya ya Kanoge. Ninawapenda kuwashukuru pia wachungaji wa mitaa ambao pia wamehudhuria na wale ambao hawajafika, lakini kwa hamasa walioifanya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na idadi hii ya vijana 1000. Katika makambi ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma, tunashukuru ya kwamba mwaka juzi pia tulikuwa na kambi ambalo lilifanyika kule Kisumba ambao lilikuwa na watu karibu 800. Sasa tunapoona ya kwamba kambi hili tumefikia angalau wahudhuriaji 1000, tunaiona hatua, tunaona mafanikio na maendeleo.
Katika kambi hili vijana wote waliohudhuria pamoja na wanakambi wote tumekuwa na mambo mengi ya kujifunza, tukitiana moyo, lakini kikubwa kuandaa pia Master Guide kwa ajili ya kuhitimu kozi ya Master Guide. Kipekee katika kambi hili ambacho nataka kukizungumzia ni kuzinduliwa kwa kozi maalum ya SYL. Kozi hii mkurugenzi wetu wa vijana wa Union Pastor Joseph Dizombe amezindua rasmi leo, na zaidi ya wanakambi 100 tumejitoa kwa ajili ya kujiunga na darasa la SYL tukitarajia kuhitimishwa mwakani. Mungu amekuwa ni mwema sana, tumeanza salama na hatimaye tumekuwa na miisho mizuri. Kipekee sana, Mungu akipenda tutakuwa na kambi lingine tena la field mwaka 2022 kule katika kanda ya Songwe. Nitumie wasaa huu kupenda kuwakaribisheni wote.
Na imekuwa ni kambi langu la kwanza kuhudhuria katika kambi hili la Kanoge, na nashukuru Mungu ya kwamba nimeweza kuhitimishwa kwa kozi ya Master Guide na kuwa Master Guide. Jambo ambalo nimeliona katika kambi hili ambalo ninaomba katika kambi jingine liweze kuboreshwa ni namna nzuri ya ukambikaji. Namna nzuri ya ukambikaji. Na katika kambi hili tumeweza kupata kiapo, na mimi kama kiongozi wa kanisa ninaahidi kuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kanisa ili kuweza kuwafundisha vijana wa PF pamoja na Adventurers katika mafundisho mazuri ya kanisa.
Toka kuanzishwa kwa field yetu hii ya Lake Tanganyika, hili ni kambi langu la kwanza kuhudhuria, na kiukweli nimefurahishwa na mafunzo mbalimbali tuliyoyapata, lakini japokuwa ilikuwa na mchaka mchaka mwingi na mambo mengi, nimefurahishwa kwa sababu nimeongeza ujuzi na nimefurahia sana. Kwa makambi mengine ambayo yanakuja, ningependa tuweze kuyaboresha vizuri na kuongeza mambo tu yale ambayo tunaona sisi wenyewe kwamba hayajakaa vizuri. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wetu na wakufunzi wetu waliotufundisha. Tunashukuru kwa kutupatia ujuzi waliotupatia. Na kama mimi Master Guide ambaye nimehitimishwa leo, naahidi kwa neema za Mungu, kwa sababu ninapenda watoto, kwamba tutasaidiana pamoja na kanisa katika kuwalea watoto na kueneza ujumbe ulimwenguni.
Kiukweli nasikia raha, nasikia furaha kubatizwa. Pia nashukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa upya, nimezaliwa katika maisha mengine. Nimeuvua utu wangu wa nyuma na kuvaa utu upya. Sasa Yesu anatawala katika maisha yangu na sasa Yesu yu ndani yangu. Pia nina wito kwa wenzangu, vijana wenzangu, mlioko mbali na Mungu, mlioko mbali na upendo wa Kristo. Tunawakaribisha sana katika makambi ya vijana. Ni makambi yenye vitu mbalimbali, utajifunza vitu tofauti tofauti.
Kukuletea habari hizi kutokea hapa Kanoge Katavi, mahali ambako kambi limehitimishwa, ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa wa Lake Tanganyika Field.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Shule ya Biblia wakati wa likizo katika kanisa la Mbweni imebariki wengi, na hivyo wito umetolewa kwa wazazi kushirikiana na walimu katika masomo hayo ambayo yameonyesha kuwa sehemu nzuri ya kuwajenga watoto. Frederick Rugina ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tulikuwa na masomo mazuri sana kwa wiki hii moja, na watoto wetu tulikuwa na moto unaosema nitakwenda, lakini nitakwenda kwa namna gani? Tukasema tutajifunza nitakwenda kutembea katika nyayo za mashujaa. Ndicho tulichowafundisha kwa wiki hii, na wakajifunza mashujaa kwa namna mbalimbali. 0 hadi 3 walijifunza mashujaa kwa namna yao, na tukaenda hivyo hivyo mgawanyo wa madarasa mpaka mwisho. Wapo waliojifunza Danieli, wapo waliojifunza Daudi, wapo waliojifunza Musa, Joshua na safari nzima ya wana wa Israeli kuona mashujaa. Nilichofurahia sana ni kile kisa watoto walikipenda cha Joshua na Caleb.
Jinsi Yoshua na Caleb walivyokuwa na ujasiri walipoenda kupeleleza ile nchi ya Kanaani na walivyorudi wakasema kwa jina la Yesu tutawashinda. Hicho kisa tu walikifurahia na wakafurahi zaidi kwamba na wao punde wanaweza kuwa mashujaa popote wanapokuwa. Hayo ndio tumewafundisha kwa wiki hii moja ambayo tumekaa nao hapa kanisani.
Ni programu nzuri ambayo inawasaidia watoto kumfahamu Mungu wao na kujifunza masuala mbalimbali ya kiroho na ya kimwili kama vile tabia njema, na wanajifunza visa mbalimbali vya Biblia na shughuli za mbalimbali ikiwemo kupika, usafi na mengineyo. Kilichonifurahisha ni namna ambavyo walimu wameweza kuwaelezea watoto wakaelewa visa mbalimbali vya Biblia. Programu hii ni muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu katika ukuaji wao wa kimwili, lakini zaidi wa kiroho. Wito wangu kwa kanisa ni kwamba tuzipe kipaumbele programu za watoto kwa sababu watoto ndio kanisa la leo, lakini zaidi ni kanisa la kesho. Tukiwapa muda na vitendea kazi vya kujifunza, watakuwa viongozi wazuri wa kanisa na viongozi wazuri wa jamii hapo baadaye.
Katika VBS tumejifunza mambo mengi, lakini nitaenda kuelezea machache tu. Tumejifunza kuhusu mashujaa Biblia kama Musa, Yoshua, Ibrahimu, Isaka na mengineo. Lakini tulifanya michezo mbalimbali kama kucheza mpira na tulipika vyakula mbalimbali na tulikula.
Na hongereni sana kanisa la Mbweni kwa kufanikisha shule hiyo ya Biblia kwa watoto katika kipindi hiki cha likizo. Kitengo cha mahusiano ya dini kati ya Adventista wa Sabato na Waislamu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania pamoja na Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania wameendesha mjadala wa kiimani uliolenga kudumisha uhusiano baina yao. Tupate taarifa zaidi.
Nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa niwashukuru sana ndugu zetu Waadventista wa Sabato ambao wametupa fursa hii ya kuja katika eneo lao na kutangaza neno la Mungu. Huu ni ukarimu, ni ukarimu na ni wema wa kipekee ambao ndugu zetu wameuonyesha kwamba hawana shida na Waislamu, hawana matatizo na Waislamu, hawana matatizo na binadamu. Na sisi kama Waislamu tukaitika pia kwamba Wakristo ni ndugu zetu, hatuna shida nao, tutakwenda katika eneo lao. Huu unaitwa ukhuwatul wataniya, ni udugu wa kinchi, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Pamoja ya kuwa tumetofautiana dini na imani zetu, lakini sisi bado ni ndugu. Ni ndugu kwa maana ya kwamba ni ndugu wa nchi moja, lakini pia ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, Adam na Hawa, japokuwa tumetofautiana imani zetu. Na leo nataka niseme wazi, yule ambaye atakayesema Wakristo na Waislamu wana uadui, huyo ana lake jambo. Hawa ndio Waislamu na hawa ndio Wakristo, wamekaa pamoja, wanazungumza kwa namna nzuri. Wajadiluhum billati hiya ahsan. Nimshukuru sana kiongozi mkuu wa kanisa hili la Wasabato, Askofu Walwa Malekana, ambaye ni mjumbe wangu wa kamati ya amani. Yeye ni rafiki yangu sana, na angekuwepo leo hapa Askofu Malekana, ningeambia rafiki yangu, hebu slimu kidogo, na Tungempata Bishop yule Marekani, nadhani ya wengine rahisi. Bishop Marekana ni mtu wa mahusiano sana. Ni mtu wa mahusiano sana. Ni mjumbe wetu katika kamati yetu ya amani ya Dar es Salaam na ile ya kitaifa. Anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Kwa ujumla sisi wahubiri wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa niaba ya kanisa letu tunapenda kutoa tamko la mwelekeo wa mijadala ya imani na makongamano kama haya kama ifuatavyo. Tamko letu linaongozwa na maandiko mawili. Tamko letu linaongozwa na maandiko mawili ya Biblia ambayo ni Petro wa kwanza sura ya 3 aya ile ya 15. Nitaomba kuisoma na inasema kama ifuatavyo. Petro wa kwanza 3:15 inasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatufundisha kuwa na upole na kuwa na hofu ya Mungu na kumpenda kila mtu. Kwa hiyo tamko letu ni kwamba kwa mwelekeo wa mijadala hii, dhamira yetu katika kuendeleza mijadala hii itakuwa ni matumizi ya njia ya upole, njia ya upendo, njia ambayo hata viongozi wetu wamesema hapa, pasipo kukashifu dini ya mtu, pasipo kusema vibaya dini ya mtu. Kwa hiyo tunatoa mwelekeo huu ya kwamba sisi kama wahadhiri wa upande wa Kristo tutatumia kanuni hizi za kibiblia katika kulinda mifumo na dhamira ya uendeshaji wa mijadala hii kwa upole na kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili linaloongoza tamko letu ni kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Biblia inatuelekeza kwamba tunapaswa kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo sisi wahadhiri na wainjilisti wa Waadventista wa Sabato tunapenda kusema ya kuwa tutaendesha shughuli hizi kwa kuzingatia msingi wa amani na kuwapenda watu wote. Na kwa naomba niseme tu ya kwamba tutaendesha mijadala hii, na naomba Waislamu mlioko hapa mjue kabisa dhamira yetu ni kuwapenda, tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya ishara ya kuwapenda, ndio maana katika mjadala huu tumeandaa hata eneo, muda ule wa kuswali mtafanya swala zenu, na pia tumeandaa na hata walau kitu kidogo chakula kwa ajili ya viongozi wakubwa. Hiyo yote ni ishara ya upendo. Tutakula pamoja katika eneo hili na viongozi wetu. Kwa hiyo huu ni mwelekeo wetu, na hivyo kwa ujumla tutadumisha mahusiano mema na ndugu zetu Waislamu, na tutatumia fursa na uhuru wa dini tuliopatiwa kwa kuzingatia misingi ya kisheria, kwa kuelimishana kama ndugu na kwa kuzingatia tunu yetu ya amani na kulinda amani hii katika taifa la Tanzania. Na kwa hivyo baada ya hayo, nipende kuwasilisha kwenu ya kwamba huu ndio mwelekeo wetu na huo ndio tamko letu litakaloongoza dhamira yetu katika mijadala hii kwa niaba ya wahadhiri wenzangu. Mungu awabariki sana.
Na tuko mahali hapa kwa ajili ya mjadala wa imani, mjadala ambao umekuwa na manufaa makubwa, na tuko mahali hapa na tumekuwa tukilingania habari ya dini zetu na kuangalia vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema nini katika vitabu vyake na hatimaye tuweze kuifuata haki. Kwa hivyo mdahalo huu umekuwa wa maana sana kwa sababu umehusisha viongozi mbalimbali wa ngazi za juu na umehusisha pia ndugu zetu Waislamu ambao wamekuja kwa wingi kwa ajili ya mjadala huu. Hii inaonyesha kwamba mjadala huu ni wa maana sana, ndio maana utagundua kwamba hata Waislamu wamekuja kwa wingi mno kuonyesha kwamba wanapenda sana kujadiliana na mambo ya dini. Sasa sisi kama wahadhiri tunayo furaha kubwa kwa sababu Mungu wetu anatuambia tujadiliane, na lengo letu ni kujadiliana kwa mawaidha mema Ambayo hatutukanani na kwa mema, na yule anayejua haki aweze kuifuata. Kwa hivyo unaweza ukafanya mihadhara hii, na hata nawaambia hata wale ambao wanatutazama katika vyombo mbalimbali vya habari, basi hii iwe ni fursa kwamba hata ukiwa na watu wawili watatu, basi unaweza ukafanya nao mjadala. Si kwamba mpaka ungoje kwamba watu wengi kama hivi, lakini watu wawili, watatu, wanne, watano, kwa kadri inavyowezekana. Kama ni Mkristo huko hapo nyumbani, majirani zako, basi unaweza ukafanya majadiliano kama haya ili kuweza kufafanua yale maandiko ya Mwenyezi Mungu na hatimaye uweze kumwelekeza mtu mwingine ambaye anahitaji kupata habari za Yesu. Kwa hivyo Mungu nawabariki, na tumeona kwamba hili jambo linawezekana. Pamoja na kwamba kuna uvumi wa watu wanasema kwamba haiwezekani, hawezi kukaa pamoja na Waislamu. Utakuta Wakristo wengine wanawaona Waislamu kama ni watu ambao waliopotea, lakini basi muhadhara huu basi uturudishe katika mstari kwamba Waislamu nao ni watu ambao wanahitaji kuweza kupokea ukweli, na ni watu wema ambao wanaweza wakaja tukakaa pamoja tukajadiliana na hatimaye marejeo yetu yakawa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu nawabariki, na tuendelee na mambo kama haya, matukio kama haya yaendelee kuwepo ili hatimaye tuweze kupata ule ukweli wa Mwenyezi Mungu unasema nini, nasi tutabarikiwa. Wakati tunapofanya mihadhara kama hii, kuna waumini wa Waislamu wengi wanatusikiliza, na lengo letu tunakuwa tunalenga wale ambao wanatusikiliza, wana wajibu wa kupima kwamba nani katoa hoja zilizo wazi, nani katoa hoja ambazo ni za kubabaisha kwenye maandiko. Kwa hivyo katika kupima vile inawapatia wasikilizaji uhuru wa kufanya maamuzi, kuonesha kwamba huyu amesema kweli, na kwa hivyo wanakuwa na akili ya kutafakari zaidi kwamba inawezekana hapa walivyosema hivi ni wa kweli na hawa waliosema hivi huenda ni waongo. Kwa hiyo wasikilizaji sana ndio ambao tunawalenga ili kuweza kufanya maamuzi ya kile walichosikiliza katika majadiliano kama haya.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupeleka kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunapata nafasi ya kuwasikia kundi la waimbaji la VGS wakija na mkakati wao katika swala zima la Injili. Na mtazamaji, karibu katika sehemu hii ya kivulini ambapo leo siko peke yangu hapa, ninao wageni na nitakwambia niko nao kina nani kadri tunavyoenda zaidi. Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Habari za majukumu?
Ni nzuri.
Njema, namshukuru Mungu.
Amina. Basi ningetamani mjitambulishe nyie ni kina nani?
Jina naitwa Perusi James Maingu, natokea kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha na ni mwimbaji, mwalimu wa kikundi cha Victory Gospel Singers ya UVGS.
Asante sana. Na dada hapa.
Kwa jina naitwa Neema Zefania Ayo, ni mwimbaji wa kikundi cha Victory Gospel Singers.
Kwa leo tuko na waimbaji wa kikundi cha Victory Gospel Singers. Nafahamu Mama Maingu uko Arusha, lakini Neema uko hapa jijini Dar es Salaam. Hii imekaaje? Mnaimbaje? Mama Maingu.
Hiki kikundi kilianza zamani na wakati huo Neema pamoja na wengine wengi ambao wametawanyika sehemu mbalimbali tulikuwa wote pamoja. Lakini kutokana na majukumu na vitu kama hivi tumejikuta wengine wako Arusha, wengine wako Mwanza, wengine wako Dar es Salaam kama dada Neema hapa. Kwa hiyo tunaimba, siku hizi mtandao pia umetusaidia, na mara zingine tukijifunza wimbo, tunaurekodi, tunarekodi sauti ya kwanza, ya pili, then tunatuma kwenye grupu, watu wanajifunza, na inatokea mara moja moja tunakutana pamoja, tunafanya zoezi, majukumu yanaendelea.
Kwa hiyo kuna wakati Neema unatokea hapa Dar es Salaam kwenda kuimba Arusha, au wale wa Arusha wanakuja Dar es Salaam, au imekaaje? Yaani mkitaka mmealikwa mahali sasa kwa ajili ya kufanya performance, mnafanyaje Neema?
Labda tu kitu ambacho hujakifahamu vizuri dada Spora, mimi nyumbani ni University of Arusha, huku niko tu kwa ajili ya kikazi, lakini nikisema ninachukua labda likizo naenda nyumbani, manake niko eneo la University of Arusha na niko na VGS.
Eneo la Arusha.
Kwa hiyo ni kikundi ambacho siwezi hata kusema kwamba nakiacha kwa sababu ndiko nyumbani, na ni kikundi ambacho kwa kweli nimeimba kwa muda mrefu, na pamoja na umbali najisikia muda wote kwamba niko pamoja nao.
Lakini tukumbuke kwamba 90% ya muda wako mwingi uko Dar es Salaam, kwa sababu nyumbani tunaenda tu kwa likizo, na likizo kama tunavyofahamu ni siku 28 tu za mwaka mzima. Kwa hiyo miezi inayobaki uko hapa. Ikitokea kuna mmepata mwaliko, kuna mfano mwaka jana tuliona VGS wakihudumu pale katika mikutano ya Hedaru, na mwaka huu tunayo mikutano pia mbele ya Kizota. Ikitokea jambo kama hilo mnafanyaje?
Naam, ni swali zuri sana ambalo kwa kweli ni changamoto kubwa kwa kikundi chetu, lakini VGS ni kikundi ambacho kinafanya mambo yake kwa malengo, kinapanga utaratibu na tunakubaliana wote kwa pamoja, haijalishi kwamba mtu yuko mbali, tunatumia mitandao kuwa pamoja. Kwa hiyo linapopangwa jambo, kila mtu anapanga, wakati mwingine anapanga labda wakati likizo inakuwa ni kipindi hicho, lakini sio lazima sana kwamba kila tukio uweze kulifanya.
Kumudu kuwepo.
Kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya kama kikundi sio tu uimbaji, ni uinjilisti. Kwa hiyo wakati mwingine siwezi kwenda kuimba, lakini ninatumia hela yangu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama hapo mbele tutakapokuja kuona malengo yetu na namna tunavyofanya kazi ya Injili, utagundua kwamba uimbaji tunafanya kidogo sana, lakini uinjilisti tunafanya mkubwa sana. Yeah.
Na pengine ndio unaoendelea kuwaweka pamoja.
Ndio.
Naam, mimi naamini kundi hili lina watu wengi. Pengine tulifahamu lina wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Victory Gospel Singers ni kundi ambalo ni la wanawake watupu, yani kwa ajili ya kuimba. Ni wanawake watupu, lakini kuna viongozi ambao ni wanaume. Mfano kuna walezi ambao ni wanaume, kuna masponsors ambao ni wanaume. Kwa hiyo lakini kuimba kama kuimba, tunaimba wanawake watupu.
Natambua, sisemi kwa ubaya, lakini mara nyingi uhalisia lazima tuukubali. Kujiorganize wanawake kama wanawake peke yao kusimama kufanya jambo fulani kwa muda mrefu. Maana nyie mmezungumza hapa ni kikundi ambacho cha muda. Inaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale. Pengine kwenu nyie ili kuimba kama wakina mama tu watupu bila kupata sauti kidogo nzito nzito ya kuwashtua kwamba jamani ili hiki kinakaa hivi kinakaa hivi, haiwi haileti changamoto yoyote.
Changamoto zipo, changamoto zipo, lakini mimi naweza kusema labda ni tuseme ni mkono wa Mungu. Kwa sababu wanawake tuna mambo mengi, tuna mambo mengi sana, majukumu ni mengi. Mfano kama sisi asilimia kubwa ya mfano tulioko pale chuoni, pale kanisani ni wafanyakazi. Kwa hiyo hapo tunatenga muda wa mazoezi, hapo uende kazini, familia inakusubiri. Lakini tunashangaa Mungu anatuwezesha.
Mnaendelea tu kwenda.
Tunaweza, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu na hatutakata tamaa. Kwa neema ya Bwana tutaendelea kuifanya.
Amina. Amina. Pengine mpaka sasa tunapozungumza kikundi hiki kina muda gani?
Kikundi kilianza mwaka 2007. Kilianza na watu wawili, wanawake wawili, lakini baadaye tukapata mwanamume mmoja, wakawa watatu. Lakini baada ya hapo mwanamume akaondoka. Alivyoondoka basi ndio tukaamua tuwe wanawake watupu.
Hiyo nimeipenda. Pengine sasa tufahamu malengo yenu hasa kwa siku za usoni, kwa sababu tunaamini kwa hizi siku ambazo zimepita mpaka hapa mlipo, kama nyewe wenyewe mnavyosema mmeuona mkono wa Bwana, mlikuwa na malengo fulani. Vipi malengo yenu ya siku za usoni?
Yeah. Tumekuwa na utaratibu wa kila mwaka kuwa na kujiwekea malengo, nini cha kufanya katika mwaka huu, nini cha kufanya hivyo. Na mwisho wa mwaka tunakaa kwa pamoja tukiwahusisha hata wenzetu ambao wako mbali kwa njia ya mtandao, kuangalia ni wapi tulikwama katika malengo ya mwaka huu katika swala zima la Injili. Lakini kiukweli hatukuwahi kufanya mkutano wa Injili wa kwetu wenyewe. Kwa hiyo basi mwaka huu pamoja na malengo mengine mengi tuliojiwekea ya kutoa DVD nyingine, lakini ya kutembelea wagonjwa mahospitalini ambapo huwa tunafanya Mara kwa mara kwenda magerezani.
Mm.
Mwaka huu tukasema kwa nini tusifanye kitu cha tofauti kidogo?
Mhm.
Tukapanga kufanya mkutano wa Injili ambao ndio hasa kitu ambacho kiko mbele yetu hivi karibuni. Kwa hiyo tuna mpango wa kwenda kuwaona wafungwa magerezani kwa mwaka huu na kuwapatia mahitaji mbalimbali kama unavyojua magerezani na mahitaji yao.
Mm. Mm.
Lakini tuna kazi ya Injili ya kwenda kuwaona wagonjwa na wahitaji majumbani ambao tutakuwa tumewagundua kupitia kikundi chetu, na wengine wanatufahamu ni marafiki zetu, tuwatembelea.
Mm. Mm.
Lakini kubwa sana ndio ile ambalo liko mbele yetu kwa ajili ya Injili, mkutano wa Injili ambao tutakuwa nao tu hapo mbele mwezi wa 8.
Mm. Ambalo ni mkutano wa Injili. Sio mbali kutoka hapa.
Sio mbali.
Pengine Mama Maingu, sasa ungetuambia mkutano huu utaendeshwa na nani na pengine sasa tutazamie nini baada ya hapa?
Kwanza nianze na tazamio.
Mhm.
Tazamio kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Mm.
Na mkutano huu utaendeshwa na kikundi cha Victory Gospel Singers, lakini mhubiri atakuwa ni mchungaji ambaye yuko pale chuoni, anaitwa Mchungaji Koroso, ambaye ndio atakuwa mhutubu mkuu.
Mm. Mhm. Kwa hiyo atafanyia, na tumeambiwa mahubiri haya yatafanyika kwa njia ya Morning Star Radio kama nimefahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Pengine sasa mtakuja kuhudumu huku au ndio ile tunaita utandawazi sasa?
Hapo sasa tunaingia kwenye swala la utandawazi.
Utandawazi.
Mahubiri yatarekodiwa kule katika ofisi za Arusha.
Ndio. Mhm. Za Arusha. Okay.
Lakini utaratibu utafuata.
Jamani, mimi nimefurahi kuwa nanyi hapa chini ya vivuli hivi na niseme kwamba inatia moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kazi hiyo ya utume ambayo mmeipa kipaumbele katika majukumu yenu ya kila siku, pamoja na majukumu mengi sana ya wamama, bado hamkuacha kuweka kipaumbele mambo ya Mungu.
Amina.
Amen.
Mimi niwatakie kila laheri basi kwa ajili ya mkutano huo ulioko mbele, lakini na malengo mengine mengi ambayo mmejiwekea.
Amina.
Amen.
Barikiwe.
Amina. Na mtazamaji wa Kivulini, tunafika mwisho hapa kwa leo. Jiandae tu kubarikiwa na mkutano ambao unaratibiwa na kikundi hiki cha wamama. Unayo sehemu ya kufanya, andaa redio yako, alika rafiki yako kwa ajili ya mikutano ya pekee iliyoko mbele yetu. Mpaka tena juma lijalo, mimi ni Spora Mseli Mwanatalima. Tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na itatoka kwake Mchungaji Mark Wara Mwelekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Najua Mungu ananipenda, aliupenda ulimwengu ili kila mwaminiye asipotee awe na uzima wa nini? Wa milele. Haionyeshi eti Mungu anawapenda alafu anaacha watu wanalia hapa eti amewapenda. Yeye pekee ndiye muongezi wetu. Yeye ndiye muombezi wetu. Nendeni kwenye kiti cha Yesu, yeye ndiye kuhani mkuu. Yeye ndiye tunapaswa kumuomba. Yeye ndiye atatukiri mbele za Baba. Wale watakatifu waliolala tutakutana nao siku ya ufufuo.
Sio waombezi wetu. Wa Mhubiri 12 fungu la 14 anasema, sasa sikiliza, nini kitaletwa kwenye hukumu? Kesi yako ni mambo gani? Yaani mashtaka gani? Nimeona mara nyingi kesi zinapopelekwa wanasema ameshtakiwa kwa makosa, amesomewa makosa matano, makosa kadhaa, wengine wanasomewa makosa 20. Ninasikia vitu hivyo kwamba kuna makosa. Makosa yapi? Nini kinapelekwa kwenye hukumu? Mambo gani yataletwa hukumuni? Nisikilizeni sana watazamaji na wasikilizaji. Nini kinachopelekwa hukumuni? Mhubiri 12 fungu la 14. Mhubiri 12 fungu la 14 linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Mseme amina wote. Amina. Kila kazi pamoja na kila neno, hata kama ni la siri, likiwa jema ama likiwa nini, kitakacholetwa kwenye hukumu ni kazi kwanza, wajibu uliopaswa kuutekeleza. Ulikuwa mchungaji, kazi yako italetwa hukumuni kama ulitekeleza kama Mungu alivyokusudia. Ulikuwa mwalimu, kazi yako italetwa hukumuni. Ulikuwa daktari, ulikuwa nesi, ulikuwa yeyote, kazi yako italetwa. Kama ulikuwa unaamuka kwenda ofisini na unafika unavua koti, unatundika, unaenda zako, italetwa hukumuni. Hivyo ndivyo vitakavyopelekwa hukumuni. Ulikuwa mkulima, utaletwa hukumuni. Kila kazi duniani italetwa hukumuni. Je, uliifanya kama Mungu alivyokusudia ifanyike? Ulifanya inavyotakiwa? Uliwahudumia watu walipokuja kwako? Ulifanya kwa uaminifu ilivyotakiwa wewe mganga, daktari? Ulifanya inavyotakiwa wewe nesi, muuguzi? Ulifanya inavyotakiwa wewe mwalimu, uliwafundisha watoto kwa ukamilifu? Wewe mkulima, wewe mfanyabiashara, kazi yako uliifanya inavyostahili? Kila kazi italetwa hukumuni. Mungu atusaidie tutimize wajibu wetu kwa uaminifu.
Na mtazamaji, tumerejea, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa Kizota Net waendelea kuwabariki wengi. Watu 38 wafuzu kozi za uongozi wa vijana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, Waadventista nchini Australia waungana kugawa vitabu vya tumaini. Na katika habari za muziki na maburudisho, Emmanuel Mamboleo awaasa vijana kumtumikia Mungu katika hali zote. Naam, hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Adventista Sabato nchini Australia na New Zealand kupitia majimbo yake limeungana kwa pamoja na kugawa vitabu vya tumaini kwa wakazi wa nchi hizo. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa zaidi.
Mwezi huu kwa mara ya kwanza katika historia ya hivi karibuni, kila jimbo nchini Australia na New Zealand waliungana kutoa matumaini katika kipindi kigumu cha shida kwa kugawanya vitabu vilivyoandikwa na mwinjilisti wa Kiadventista Mark Finley. Majimbo katika makanisa mahalia walikuwa na uchaguzi wa kugawa vitabu kwa muda wowote katika kipindi cha mwezi Mei au kama tarehe maalum ya kuvigawa kwa watu Mei 15, siku ambayo iliandaliwa kama ya matokeo makubwa, ambapo nakala 55,000 za vitabu ziliwekewa oda mapema kwa bei ya kiwandani na kutolewa maalum kwa tukio hilo. Makanisa na majimbo mara moja baada ya kugawa vitabu viliishiwa, na hivyo Wakatuma maombi mapya ya kuchapishwa kwa vitabu vingine ambapo waliagiza nakala zingine 18,000. Mkurugenzi wa uchapaji nchini Australia na New Zealand kwa kanisa la Adventista wa Sabato, Britton Lowe, alisema kuwa tulichagua kutengeneza siku na mwezi wa athari chanya kwa sababu tunaamini katika ushirikishwaji wa kila mshiriki, na kwa kila mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato anaweza kushiriki katika kumshuhudia Yesu. Baadhi ya makanisa walikuwa na meza ya vitabu na walitiwa moyo kuvibeba katika mikono yao na kutembea kwa marafiki na majirani. Katikati ya juma, makanisa mengine waligawa vitabu na kualika watu katika darasa la mapishi ya mboga mboga katika jimbo la kaskazini mwa New Zealand. Na hapo karibu vitabu 450 viligawiwa na walikuwa na kambi ya Sabato mchana ikiwa ni sehemu ya programu zao za mchana kama kawaida wafanyavyo kila Sabato. Kulingana na taarifa tuliyopokea kutoka katika majimbo, makanisa 59 katika jimbo la kusini mwa Queensland na makanisa 33 katika jimbo la magharibi mwa Australia yalishiriki katika kusambaza vitabu. Cha kusikitisha, makanisa mengine yalikosa fursa hiyo ya kugawa vitabu kwa kuwa sehemu ya tukio hilo kwa mwaka huu, lakini watakuwa na fursa ya kufanya hivyo kwa wakati mwingine. Tayari kuna mpango wa kuwa na siku mwezi wa athari chanya katika kalenda ya matukio ya mwaka inayolenga katika kusambaza vitabu tofauti tofauti kila mwaka.
Asante sana, anaitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivi sasa mtazamaji, tunaungana naye Frederick Rugina ambaye ametuandalia habari za muziki na maburudisho.
Asante sana Spora Mseli. Habari zetu za mziki na maburudisho juma hili, utasafiri nami mpaka mkoani Tabora, wilaya ya Nzega, na pale tutakutana na bwana mmoja akiitwa Emmanuel Mamboleo. Emmanuel Mamboleo ni mtunzi wa wimbo unaosema anza hivi hivi.
Hivi hivi tu mimi naanza hivi hivi, Mungu atanisimamia.
Unapotaka kuanza jambo lako lolote, anza hivyo hivyo. Na kati ya mistari katika wimbo wake kuna mmoja alisema, sekunde 60 ni dakika, dakika 60 ni saa. Kila muda unapopita huondoka na fursa zake.
Sekunde 60 ni dakika, dakika 60 ni saa. Kila muda unaopita unaondoka na fursa zake. Usiogope kuanza leo, kesho subiria matokeo. Mungu wetu atafanya njia pasipo njia. Anza hivi hivi, hivi hivi tu, mimi naanza hivi hivi, Mungu atanisimamia. Hivi hivi tu katika huu udhaifu, yeye ataniimarisha. Hivi hivi tu hata hesabu huanzia sifuri kisha moja mbili. Usisubiri kuwa mahiri ndugu yangu, anza hivi hivi, hivi hivi tu, mimi naanza hivi hivi, Mungu atanisimamia. Hivi hivi tu katika huu udhaifu, yeye ataniimarisha. Hivi hivi tu hata hesabu huanzia sifuri kisha moja mbili. Usisubiri kuwa mahiri ndugu yangu, anza hivi hivi. Zikubali hisia zako na upekee uliomo ndani yako, kisha amka leo. Usiogope kukosea, siku moja watanena habari zako. Amka, anza leo, hivi hivi tu, mimi naanza hivi hivi, Mungu atanisimamia. Hivi hivi tu katika huu udhaifu, yeye ataniimarisha. Hivi hivi tu hata hesabu anzia take two. Hivi hivi tu mimi naanza hivi hivi, Mungu atanisimamia.
Namna hiyo, unapoanza jambo unatakiwa kuanza hivyo hivyo ulivyo. Usisubirie kuanza kesho. Kesho tukae tusubirie matokeo ya jambo tuliolianza leo. Ni Emmanuel Mamboleo kutoka mkoani Tabora, wilaya ya Nzega, akituambia anza hivi hivi.
Ni mimi Fredrick Rugina, Hope Media STU.
Asante sana Fredrick Rugina kwa habari hiyo ya muziki na maburudisho, na naamini mtazamaji umebarikiwa sana. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, nikianza na maoni yake. Huyu ni Neema Zefania, yeye anasema utakula unachopanda, na hapa Kingo anaonekana anapenda maisha yasiyo sawa na kipato. Anasoma gazeti muda wa kazi na njaa inamuuma, ana kula kuliko kipato na matokeo yake anaishia kufedheheka na aibu. Lakini nikiangalia maoni yake, huyu ni Edwin Kiprop. Yeye anasema he loved the food but he didn't concentrate about the money. Akishashiba bili ni ya gharama ya juu sana. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi haya yanayoimbwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa na yanaandikwa naye Mchungaji Christopher Mwashinga. Mpaka juma lijalo tena, panapo majaliwa, tukutane katika Mbiu ya Kusini, na Bwana akubariki. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania.
Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia, yatafute ya milele mambo yasiyo chakaa. Utu wako wa thamani Mungu alokupatia, si utupe matopeni mbwa wanapopitia, au pale jalalani wanapokusanyikia, yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Mpe Yesu moyo wako, mpe na hutajutia. Acha awe Bwana wako, kwa kuwa alikufia. Damu yake dawa kwako, damu kukusafishia. Yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Ataziondoa dhambi moyoni akiingia, hata uzima utambi wako unaofifia. Atajibu lako ombi, kwani anakusikia. Yatafute ya milele mambo yasiyochakaa.